Baada ya kukamilika kwa zoezi la kuhesabu watu, kazi zinazotakiwa kufanyika ni kuchakata matokeo ya sensa na hatimaye kutoa matokeo ya sensa yenyewe. Muda wa utoaji wa matokeo ya sensa unatofautiana kutoka sensa moja hadi nyingine na kwa nchi moja hadi nchi nyingine, kutokana na uwezo binafsi wa nchi na maendeleo ya teknolojia yaliyofikiwa katika nchi hiyo. Mathalan, katika nchi yetu ya Tanzania, matokeo ya sensa ya mwaka 1967, 1978 na 1988 yalitolewa mwaka mmoja baada ya kukamilisha kwa zoezi la kuhesabu watu. Kutokana na mabadiliko ya teknolojia, sensa ya watu na makazi ya mwaka 2002 na ile ya 2012 ambazo zilitumia teknolojia ya usomaji wa vivuli, yaani scanning technology. Matokeo ya sensa hizi yalikuwa tayari na kuzinduliwa rasmi miezi mitatu baada ya kukamilika kwa zoezi la kuhesabu watu. Kwa wakati huo, nchi yetu ilikuwa miongoni mwa nchi chache za Afrika ambazo zilifanikiwa kutoa matokeo ya mwanzo muda mfupi baada ya kukamilika kwa zoezi la kuhesabu watu. Ndugu wanahabari, kwa sensa ya mwaka 2022 ambayo imetumia teknolojia ya hali ya juu inayohusisha matumizi ya vishikwambi katika awamu zote za utekelezaji, imeweza kusaidia kukamilisha zoezi la kuhesabu watu, uchakataji na kuongeza ubora wa takwimu zilizokusanywa. Tunafahamu kwamba wananchi wengi wana shauku ya kufahamu kinachoendelea na hasa kufahamu matokeo yake kwa kujua tuko wangapi. Ndugu wanahabari, tangu kukamilika kwa zoezi la kuhesabu watu, wataalamu wetu wamekuwa wakiendelea na kazi ya uchakataji wa taarifa zilizokusanywa ili kupata matokeo mbalimbali ya sensa hiyo. Ninayo furaha kuwaeleza kuwa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yamekamilika na yatazinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwishoni mwa mwezi Oktoba 2022 katika tarehe itakayotangazwa hapo baadaye. Maandalizi ya uzinduzi huo yanaendelea vizuri. Ndugu wanahabari, kama ilivyokuwa wakati wa mchakato wote wa zoezi la sensa hadi wakati wa kuhesabu watu, ni matarajio yetu tutaendelea kushirikisha jamii kwa kutumia wawakilishi wa makundi mbalimbali katika uzinduzi huo. Vyombo vya habari vyote vinakaribishwa kushiriki uzinduzi huo. Taarifa ya matokeo ya sensa zitakuwa katika mbao za matangazo katika maeneo ya vijiji ambavyo ni pamoja na sehemu za kata, shehia, vitongoji na mitaa. Yaani zitabandikwa huko kusudi wananchi wawe wanaziona karibu. Ndugu wanahabari, serikali inapenda kutumia fursa hii tena kuwashukuru wananchi wote kwa namna walivyoitikia kuhakikisha sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi ya mwaka 2022 zinafanikiwa. Serikali inavishukuru sana vyombo vyote vya habari kwa kazi nzuri walioifanya katika vipindi vyote vya utekelezaji wa zoezi la sensa na kufanikisha kuhesabu watu kwa asilimia 99.99. Kwa msingi huo, serikali itaendelea kuwahusisha katika nyinyi waandishi wa habari na vyombo vyenu Katika kuelimisha na kufahamisha umma kuhusu matumizi ya matokeo ya sensa katika mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Ndugu wanahabari, mtaona hata nembo yetu pale mwishoni sasa inabadilika. Inasomeka matokeo ya sensa ya sita Tanzania ni mwaka 2022 ni mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo sasa hii ndio itakuwa ndio kauli mali nyingine baada ya rais kutangaza matokeo yetu.
Kwa hivyo sasa tumefika pahala tunataka kutoa matangazo, tunataka kutoa matokeo. Kwa hivyo kama alivyosema mheshimiwa kwamba tunawaalika kwamba na nyinyi kama mliokuwa sehemu ya mwanzo katika maandalizi, hasa vile vile mshiriki katika shughuli hii ambayo matokeo ambayo yatatolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika tarehe hiyo ambayo itapangwa, ili sasa wananchi nao sasa wapate taarifa zile kama walivyoshiriki katika kuhesabiwa, lakini wapate taarifa ili wajue, tujijue Watanzania tuko wangapi. Lakini baada ya hapo sasa tuna matarajio makubwa tutaendelea na nyinyi, kwa sababu sensa hii baada ya kuhesabiwa, maanake zile taarifa inabidi zitumike, matokeo yatumike na yatumike kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hivyo bado tuna safari kubwa na tuna matarajio makubwa kwamba vyombo vya habari tutaendelea ili taarifa hizi ziweze kutumika kwa Tanzania mpya, Tanzania ambayo imejidhatiti kuendelea kutoka katika hatua hii ya mwanzo ya chini ya uchumi wa pato la kati kwenda katika hatua ya kubwa sana ya maendeleo kwa taifa letu. Kwa hivyo tunawashirikisha, tunawashukuru sana, lakini vile vile tuna matarajio kwamba tutashirikiana nanyi katika sherehe hii wakati utapofika na tarehe itakapotolewa.